Ruto now says he is ready to face anyone for the Jubilee ticket in the 2022 presidential race. The DP says if defeated, he will back whoever wins the nominations. Ruto was speaking at his Sugoi home in Uasin Gishu when he hosted a delegation from Bomet and Vihiga counties.
Deputy President William Ruto has yet again come out to put to rest sentiments threatening to sow seeds of discord within Jubilee Party. Jubilee Party Vice Chairman David Murathe's sentiments that there is no MOU giving the Deputy President an automatic ticket to run for president, remarks that have split the party. Leaders allied to the Deputy President have come out strongly to condemn Murathe, pledging allegiance to the second in command, who now says is ready for anyone.
Kila mmoja wetu awe tayari. Tutaenda tushindane kwa nomination ya Jubilee, na wale ambao watashindwa wakubali, kwa sababu asiyekubali kushindwa si mshindani. Na mimi niko tayari kama Jubilee itaamua mtu mwingine kupitia kwa njia ya demokrasia, mimi niko tayari kuunga huyo mwingine mkono. Vile natarajia wale wote tutashindana na wao, na mimi nikishinda waniunge mkono. That is democracy.
Ruto challenging whoever has an ambition for the country's top seat to battle it out with him for the Jubilee ticket.
Hakuna mtu ambaye atapatiwa eti tikiti ati free ticket ati direct. Hapana. Kama kuna mtu amekuahidi tikiti ya Jubilee direct, wewe utaenda kudai yeye.
Following the March 9th, 2018 handshake between President Uhuru Kenyatta and Raila Odinga, some leaders have sought to reap from the deal. The move has been seen by analysts as a threat to Deputy President's march to State House come 2022.
Mambo ya 2022 ni mambo ya Mungu. Tunaangalia ni mambo ya Mungu. Lakini tunaona dalili nyingine hapo, wewe ndio unajua.
Hata watu wa vyama zingine wanangojea endorsement ya leadership ya Jubilee. Sasa unashangaa wewe uko na chama yako, alafu badala ya kujipanga na chama yako unangojewa ati Jubilee ikupatie endorsement. Mimi nataka niwapatie habari mapema. Jubilee will have a candidate for every position in Kenya. And sisi hatuna mtu tutaendorse.
The delegation drawn from Bomet County was led by Governor Dr. Joyce Laboso, while those from Vihiga were led by legislator Charles Gimose.
You can bank on us. The people of Hamisi don't change when they make up their mind.
Wewe umepata udaktari, don't go to the university to teach, become the president and teach us. Juzi nimepigwa viboko sana, wakaniita kuku. Lakini mimi I agree, mimi ni kuku. Nitakula mahindi yao na kutaga wapi?
Today's meeting comes a day after Ruto met a delegation from Bungoma and Busia counties in what Pandit says consolidating his support for 2022. Jeff Kirui, KTN News.
And in sports